Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 23 na sura ya 24. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi kizuri cha kusoma Biblia kwa njia ya sauti. Tufungue kwa sala, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati wa leo unaotupa nafasi wa kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Mungu tusamee dhambi zetu, damu yako Yesu ituhuishe tena, tupate nafasi ya kusoma neno, kulielewa na kupewa uzima, ili sote tuendelee kuwa salama katika mikono yako Kristo Yesu, amen. Wapendwa, tunaendelea mbele zaidi kwa kusoma kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 23 na sura ya 24, ambapo katika sura ya 23 tutaendelea kuangalia juu ya habari ya Torati inasomwa hadharani. Pia tutaona matengenezo ya dini ya Yosia katika Yuda na Israeli. Tutasonga mbele zaidi katika kitabu hiki katika ile sura ya 24, ambapo tutaenda kuangalia kwa habari ya Yekonia mfalme wa Yuda na uhamisho wa kwanza wa Yuda. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Wafalme wa Pili sura ya 23 na ile sura ya 24.
Mlango wa 23. Kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na wa Yerusalemu. Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana, na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote, wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha Agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuthibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Nao watu wote wakalikubali agano lile. Kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja la pili na walinzi wa mlango, kwamba watoe katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Kidroni. Akayachukua majivu yake mpaka Betheli. Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu, ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Na hao pia waliomfukizia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana nje ya Yerusalemu mpaka Kidroni, akaipiga moto penye kijito cha Kidroni na kuipondaponda iwe mavumbi, akayatupa mavumbi yake juu ya makaburi ya watu. Akaziangusha nyumba za mahanithi waliokuwamo nyumbani mwa Bwana, wanawake walipofuma mapazia ya Ashera. Akawatoa makuhani wote katika miji ya Yuda, akapanajisi mahali pa juu makuhani walipokuwa wamefukiza uvumba, tangu Geba hata Beersheba. Akapavunja mahali pa juu pa malango palipokuwapo penye kuingia lango la Yoshua liwali wa mji, palipokuwa upande wa kushoto wa mtu langoni pa mji. Walakini hao makuhani wa mahali pa juu hawakupanda madhabahuni kwa Bwana katika Yerusalemu, bali wakala mikate isiyo na chachu katikati ya ndugu zao. Naye akainajisi Tofethi iliyomo katika bonde la wana wa Hinomu, ili mtu asipitishe mwana wake au binti yake motoni kwa Moleki. Akawaondoa farasi ambao wafalme wa Yuda waliwatoa kwa jua hapo pa kuingia nyumbani mwa Bwana, karibu na chumba cha Nathan Meleki toashi kilichokuwako kiungani, akayapiga moto magari ya jua. Nazo madhabahu zilizokuwako darini juu ya chumba cha juu cha Ahazi wafalme wa Yuda walizozifanya, nazo madhabahu alizozifanya Manase katika behewa mbili za nyumba ya Bwana, mfalme akazivunja, akazitelemsha huko nje na kuyatupa mavumbi yake katika kijito cha Kidroni. Na mahali pa juu palipokuwapo mbele ya Yerusalemu, palipokuwa upande wa kuume wa mlima wa uharibifu, alipopajenga Sulemani mfalme wa Israeli kwa Ashtorethi chukizo la Wasidoni, na Kemoshi chukizo la Moabu, na Milkomu chukizo la wana wa Amoni, mfalme akapanajisi. Akazivunja-vunja nguzo, Akayakatakata maashera, akapajaza mahali pake mifupa ya watu. Tena zaidi ya hayo, ile madhabahu iliyokuwako Betheli na mahali pa juu alipopafanya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyewakosesha Israeli, madhabahu hiyo aliibomoa, na mahali pa juu alipateketeza, akapapondaponda hata pakawa mavumbi, akaiteketeza ile Ashera. Naye Yosia alipogeuka aliyaona makaburi yale yaliyokuwako huko juu ya mlima. Akatuma watu, akaitoa ile mifupa katika yale makaburi, akaiteketeza juu ya madhabahu, akainajisi, sawasawa na lile neno la Bwana alilonena yule mtu wa Mungu aliyetamka mambo hayo. Kisha akasema, ni kumbukumbu la nani hili ninaloliona? Na watu wa mji wakamwambia, ni kaburi la yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda, akayanena mambo hayo uliyoyatenda wewe juu ya madhabahu ya Betheli. Akasema, mwacheni, mtu awa yeyote asiiondoe mifupa yake. Basi wakaiacha mifupa yake pamoja na mifupa ya yule nabii aliyetoka Samaria. Na nyumba zote pia za mahali pa juu palipokuwa katika miji ya Samaria, wafalme wa Israeli walizozifanya ili kumkasirisha Bwana, Yosia aliziondoa, akazitenda kwa mfano wa mambo yote aliyoyatenda katika Betheli. Akawaua na makuhani wote wa mahali pa juu waliokuwako huko juu ya madhabahu, akateketeza mifupa ya watu juu yake. Kisha akarejea Yerusalemu. Naye mfalme akawaamuru watu wote, akasema, mfanyeni Bwana Mungu wenu Pasaka kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha Agano. Hakika yake haikufanyika Pasaka kama hiyo tangu zamani za waamuzi waliowaamua Israeli, wala katika zamani za wafalme wa Israeli, wala za wafalme wa Yuda. Bali katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia ilifanyika Pasaka hii kwa Bwana ndani ya Yerusalemu. Tena wenye pepo wa utambuzi na wachawi na vinyago na sanamu na machukizo yote yaliyoonekana katika nchi ya Yuda na katika Yerusalemu, Yosia akayaondoa yote, ili apate kuyathibitisha maneno ya Torati yaliyoandikwa katika kile kitabu alichokiona Hilkia kuhani ndani ya nyumba ya Bwana. Kabla ya huyo hapakuwa na mfalme mfano wake, aliyemwelekea Bwana kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote, sawasawa na sheria zote za Musa. Wala baada yake hakuinuka mmoja mfano wake yeye. Walakini Bwana hakuuacha ukali wa ghadhabu yake nyingi, ambayo kwayo hasira yake iliwaka juu ya Yuda, kwa sababu ya machukizo yote ambayo Manase amemchukiza. Bwana akasema, nitawahamisha Yuda pia mbali nami, kama nilivyowahamisha Israeli, nami nitautupa mji huu niliouchagua, naam Yerusalemu, na nyumba ile niliyoinena, jina langu litakuwa humo. Basi mambo yote ya Yosia yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Katika siku zake Farao Neko mfalme wa Misri alikwea ili kupigana na mfalme wa Ashuru, akafika mto Frati. Naye mfalme Yosia akaenda kupigana naye. Naye mfalme wa Misri akamua huko Megido, hapo alipoonana naye. Watumishi wake wakamchukua garini, amekwisha kufa, kutoka Megido wakamleta Yerusalemu, wakamzika katika kaburi lake mwenyewe. Watu wa nchi wakamtwaa Yehoahazi mwana wa Yosia, wakamtia mafuta, wakamtawaza awe mfalme badala ya baba yake. Yehoahazi alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala. Akatawala miezi 3 katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Hamutali binti Yeremia wa Libna. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote walioyafanya baba zake. Naye Farao Neko akamfunga huko Ribla katika nchi ya Hamathi, ili asitawale huko Yerusalemu. Akaitoza nchi kodi, talanta 100 za fedha na talanta ya dhahabu. Farao Neko akamfanya Eliakimu mwana wa Yosia awe mfalme mahali pa Yosia babaye, akambadilisha jina lake kuwa Yehoyakimu. Lakini akamwondoa Yehoahazi, akaenda naye Misri, naye akafa huko. Naye Yehoyakimu akampa Farao dhahabu na fedha, lakini akaitoza nchi kodi, ili apate kutoa zile fedha kwa amri yake Farao. Akawatoza fedha na dhahabu watu wa nchi, kila mtu kwa kodi yake, ili ampe Farao Neko. Yehoyakimu Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 11 huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Zebida binti Pedaya wa Ruma. Akayafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote walioyafanya baba zake. Mlango wa 24. Katika siku zake akakwea Nebukadreza mfalme wa Babeli, na Yehoyakimu akawa mtumishi wake muda wa miaka 3. Kisha akageuka akamwasi. Naye Bwana akatuma juu yake vikosi vya Wakaldayo na vikosi vya Washami na vikosi vya Wamoabi na vikosi vya wana wa Amoni, akawatuma juu ya Yuda ili kuiharibu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa mkono wa watumishi wake manabii. Hakika kwa amri ya Bwana mambo hayo yalimpata Yuda, ili waondoshwe kutoka machoni pake, kwa sababu ya dhambi zake Manase, kadiri ya yote aliyoyafanya, tena kwa ajili ya damu zisizo na hatia alizozimwaga. Kwani aliujaza Yerusalemu damu zisizo na hatia, wala Bwana hakukubali kusamehe. Basi mambo yote ya Yehoyakimu yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Yehoyakimu akalala na babaze, na mwanawe Yekonia akatawala mahali pake. Basi mfalme wa Misri hakuja tena kutoka nchi yake, kwa kuwa mfalme wa Babeli alikuwa amemnyang'anya nchi tangu kijito cha Misri mpaka mto wa Frati, yote aliyokuwa nayo mfalme wa Misri. Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala, akatawala miezi 3 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Nehushta binti Elnathani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya baba yake. Wakati ule watumishi wa Nebukadreza mfalme wa Babeli wakakwea kwenda Yerusalemu, na mji ukahusuriwa. Na Nebukadreza mfalme wa Babeli akaufikilia huo mji hapo watumishi wake walipokuwa wakiuhusuru. Na Yekonia mfalme wa Yuda akatoka akamwendea mfalme wa Babeli, yeye na mama yake na watumishi wake na wakuu wa watu wake na maakida wake. Mfalme wa Babeli akamchukua mateka katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake. Akatoa huko hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akavikatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Sulemani mfalme wa Israeli alivifanya katika hekalu la Bwana, kama Bwana alivyosema. Akawachukua mateka watu wa Yerusalemu wote pia, na wakuu wote na mashujaa wote, watu 10,000, na mafundi wote na wafua chuma wote. Hapana mtu aliyebaki ila waliokuwa wanyonge wa watu wa nchi. Akamchukua Yekonia mpaka Babeli, na mama yake mfalme na wake zake mfalme na maakida wake na wakuu wa nchi, aliwachukua mateka toka Yerusalemu mpaka Babeli, na mashujaa wote watu 7,000, na mafundi na wafua chuma 1,000, wote pia wenye nguvu, tayari kwa vita. Hao wote mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli. Mfalme wa Babeli akamtawaza Matania ndugu ya baba yake awe mfalme badala yake, akabadili jina lake akamwita Sedekia. Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 11 katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Hamutali binti Yeremia wa Libna. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Yehoyakimu. Maana kwa sababu ya hasira ya Bwana mambo hayo yalitokea katika Yerusalemu na katika Yuda, hata alipokuwa amewaondosha wasiwe mbele ya uso wake. Naye Sedekia akamwasi mfalme wa Babeli.